Mtazamaji, kabla ya kufika katika sayari ya Mars, chombo kikitumwa kutoka duniani husafiri umbali mkubwa wa zaidi ya kilomita milioni 186 ndipo kiweze kuingia katika sayari yenye udongo mwekundu inayofanana zaidi na dunia, ambayo ndio inaongoza kufanyiwa zaidi tafiti. Hii huchukua zaidi ya miezi 7 kutoka duniani mpaka kufika katika sayari hiyo. Kinapofika katika anga la Mars, basi huwa katika kasi kubwa, na kasi hiyo husababisha msuguano mkubwa kati ya chombo na tabaka la hewa na kusababisha moto mkali kuwa ukiwaka katika eneo la mbele. Hata hivyo, chombo hiki huwa kimetengenezwa kwa material imara ambayo huhakikisha hakidhuriki mpaka kinapoenda kutua katika ardhi yenye udongo mwekundu, ardhi ya sayari ya Mars. Na hapo unaweza kuona kikiwa kimefungua parachute ili kiweze kutua kwa namna ya utaratibu zaidi, yani soft landing. Unaweza kuona chombo hichi sasa kikitua chenyewe kikiwa na landing gear, basi kinatua taratibu, kitu tunachoita soft landing. Chombo hiki ni self propelled, yani ni chombo ambacho kinajiendesha na kujiongoza chenyewe. Kimewekwa automation system ambazo zinakifanya kiweze kujiongoza, na kikifika kitafanya tafiti chenyewe na kurudisha taarifa zote duniani. Chombo hichi kinaitwa Mars Rover. Chombo hichi kimetengenezwa kwa ushirikiano wa shirika la anga la Kimarekani yani NASA pamoja na shirika la anga la Ulaya yani ESA, European Space Agency, pamoja na shirika la anga la Urusi yani Roscosmos. Tizama chombo kimetua, kinaendelea na tafiti hapa, na kuacha ushuhudie kikiendelea na tafiti. Chombo hiki pia hubeba helikopta maalum ndogo mithili ya droni ambayo pia na yenyewe itatoka katika chombo hiki na kuanza kufanya tafiti katika ardhi ili iweze kwenda juu zaidi na kuweza kukichukua na chombo chenyewe. Maana utajiuliza nini kimekichukua chombo? Basi ni kopta maalum inaitwa Mars Chopper. Vyote utaviona, endelea kutizama ushangazwe zaidi na tafiti zinazoendelea. Hii ni Mars helicopter. Hii ndiyo ambayo inachukua chombo na kuendelea kuchukua sehemu kubwa zaidi kuliko chombo chenyewe ambacho chenyewe kitakuwa kikitembea, maana kimewekwa magurudumu au tairi, kwa hivyo kinatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sio station, hiki ni mobile, kinatembea. Endelea kucheki, lakini mwishoni tuachie maoni baada ya kulike. Kama hujasubscribe Jenafa TV, subscribe mapema sana. Karibu sana.
About 3 meters, and we'll hover there, and then we'll come down again. And that will be the first really major milestone.
Most of our flights will be at the 3 to 5 meter height. Probably go out 50, 70 meters and come back. In successive flights, we'll probably push that further, try to go further. So our doing exactly the right thing, even right now when it's bolted onto the Perseverance rover. So there's a very good.
What's really most important is everything we're learning here is for the future rotorcraft systems that we want to introduce into space.